Ni wasaa mwingine tena kupeana zile tipsi za kimichezo zilizogonga vichwa vya habari za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, hususan masuala ya usajili ambayo kwa sasa imekuwa ndio habari kubwa ya mjini, kukiwa na habari moto moto za kiusajili, naye anashuka na nani pia anaondoka. Hivyo vilabu viko mchaka mchaka kuhakikisha kwamba vinaboresha vikosi vyao kuelekea msimu wa 24 na 25 na pia michuano ya kimataifa. Hivyo vilabu viko bize kuhakikisha kwamba vinapata saini ya wachezaji wazuri ambao watakwenda kuisaidia timu katika michuano ya ligi na michuano mbalimbali ambayo vilabu hivyo vita tumikia. Kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, siku tatu hivi za nyuma wamefanya usajili mkubwa, naweza nikasema hivyo, usajili ambao unaleta matumaini makubwa ama unaleta tija ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 24 na 25, ambapo kwa sasa uongozi wa klabu ya Simba umeamua kufanya kweli katika masuala ya usajili, na msimu huu wameweka utani pembeni na wamevaa sura ya kazi kuhakikisha kwamba wanashusha vifaa vya maana ama wanashusha mali za maana ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo msimu wa 24 na 25 wamejipanga haswa haswa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kuelekea msimu huo, mashindano ya ndani ya ligi na michuano ya kimataifa, ambapo wana tiketi ya kombe la shirikisho mkononi. Hivyo wanaandaa kikosi cha maangamizi ama kosi kubwa kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba upo katika maandalizi ya kuboresha kikosi chao, kufanya usajili mkubwa ama usajili muhimu kabisa wenye tija kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika msimu ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho ama michuano ya Kafu. Hivyo sasa usajili wa kwanza ambao umeweza kutambulisha alikuwa ni Joshua Mutale ambao tayari ameshakula kandarasi ya miaka 3 ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jana Amini Steve Mukwala pia ameweza kula miaka 3 pia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni moja kati ya sajili bora kabisa msimu huu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba takriban misimu mitatu imekuwa ifanyi vizuri katika usajili ama usajili ambao wanaofanya ulikuwa hauna nuru ambayo inakupa mbeleni kwamba watakwenda kufanya vizuri, na hivyo msimu huu inaelekea kabisa Simba wamezamiria kufanya makubwa katika masuala ya usajili na katika michuano ya CAF ya kombe la shirikisho na michuano pia ama ligi ya ndani, ligi kuu ya NBC. Hivyo umejipanga kisawasawa. Joshua Mutale akila kandarasi ya miaka 3 na Steven Mukwala pia akila kandarasi ya miaka 3. Hivyo ujio wa Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala ni moja kati ya picha nzuri kuelekea msimu mpya wa 24 na 25 ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ama ujio wa wachezaji hawa wawili unasadifu ubora ambao wa wachezaji ambao watakwenda kuisaidia Simba ama kuipigania nembo ya Simba katika msimu wa 24 na 25. E bwana, baada ya Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala Dose kusaini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuna mbadala wa Clatous Chama, mashine hii kutoka nchini Ivory Coast katika klabu ya Abidjan ambayo imeshatua nchini tayari kuja kukamilisha masuala ya kiusajili, na si mwingine na huyu ni Jean Charles Ahoua ambaye ni MVP wa ligi ya Ivory Coast akiwa tayari ameshatua nchini kuhakikisha kwamba anakamilisha saini zake ama anakamilisha kandarasi yake na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jean Charles Ahoua, huu ni MVP kama nilivyokuambia, ametoka katika klabu ya Abidjan huko nchini Ivory Coast akiwa ni mfungaji, ameweza kufunga magoli 12 na assist 9 ndani ya klabu hiyo ya Abidjan huko nchini Ivory Coast. Hivyo msimu huu anakuja kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiungana na Joshua Mutale na pamoja na Steven Mukwala. Steven Mukwala ambaye ametoka katika klabu ya Asante Kotoko huko nchini Zambia, ambapo Steven Mukwala anakuja na magoli 25 jumla ya magoli ambayo ameyafunga katika klabu yake ya Asante Kotoko, na Joshua Mutale pia anakuja na goli zake 8 pamoja na assist 5 ndani ya klabu ya Power Dynamo. Jean Charles Ahoua kama nilivyokuambia ni MVP huyu wa ligi ya Ivory Coast, anakuja na magoli yake 12 na asisti 9. Utatu huu mtakatifu Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale pamoja na Steven Mukwala, moja kati ya utatu mtakatifu ambao unategemewa kufanya makubwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ama ni utatu ambao unasubiriwa kufanya makubwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni kwamba statistiki zao pia zinaeleza kwamba Jean Charles Ahoua MVP huyu ana goli 12 na assist 9. Joshua Mutale kutoka Power Dynamo goli 8 assist 5, na Steven Mukwala goli 25, goli jumla ambazo amezifunga katika timu ambayo ametokea Asante Kotoko ya Ghana. Hivyo ni moja kati ya wachezaji ama ni moja kati ya utatu mtakatifu wenye kasi kubwa ama wenye uchu wa kufunga na hivyo kutazamiwa makubwa ndani ya ligi kuu ya NBC pamoja na michuano ya kimataifa ambapo Simba ama wekundu wa Msimbazi Simba watakwenda kushiriki michuano hiyo. Hivyo sasa moja kati ya utatu mkubwa mtakatifu ambao unapewa kipao mbele ama unazungumzwa sana ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni ujio wa Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale pamoja na Steve Mukwala ama Steve Jose Mukwala, huyu raia wa Uganda kutoka Asante Kotoko, magoli 25 jumla ya msimu akiapachika ndani ya kikosi cha Asante Kotoko ya Ghana. Hivyo ni mchezaji ambaye ama ni wachezaji ambao wamezungumzwa sana kuelekea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na statistics ambazo wamekuja nazo huenda wakafanya makubwa kati ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huu ndio utakatifu utatu mtakatifu ambao unatazamiwa kufanya makubwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu balaa lake pia tumeliona katika vilabu vyao ambavyo wamecheza huko, na pia statistics zao pia zinaeleza Jean Charles Ahoua magoli 12 assist 9, pia ni MVP ligi ya Ivory Coast. Joshua Mutale pia kutoka Power Dynamo pale Zambia goli 8 assist 5. Steven Mukwala kutoka Ghana, Asante Kotoko ya Ghana goli 25 jumla ya michezo yote ya msimu. Kwa hiyo ni ukiangalia statistics za wachezaji hawa watatu na zinakuonyesha kwamba kabisa kwamba ni wachezaji tishio, ambapo wakicheza katika timu moja basi ni wachezaji ambao watasababisha baraa kubwa kwa timu pinzani. Hao ni wachezaji ambao tayari wamesha saini ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu wa 24 na 25, na ni wachezaji ambao watakwenda kuipa Simba mafanikio makubwa katika michezo ya ndani na michezo ya kimataifa. Simba takriban misimu mitatu imekuwa ikisuasua katika masuala ya usajili. Msimu huu inaelekea wamejipanga haswa haswa chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Mo Dewji pamoja na Centutus Magoli ambaye ameongezeka katika masuala ya uongozi na ndiye anasimamia masuala mazima ya usajili pamoja na mwenyekiti wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji. Hivyo Simba wapo katika maboresho makubwa kuhakikisha kwamba wanafanya mapinduzi katika msimu wa 24 na 25 katika masuala ya michezo katika ligi ya ndani na ligi ya kimataifa, ambapo kwa sasa wana tiketi mkononi katika kombe la shirikisho ambalo watakwenda kucheza msimu huu. Hivyo ni moja kati ya wachezaji watatu ambao wanazungumzwa sana katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, utatu mtakatifu huu utafanya balaa la aina gani ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Jean Charles Ahoua pamoja na Joshua Mutale, pia kumsahau Steve Mukwala, na ukiangalia miaka yao ni chini ya miaka 25, hivyo bado ni vijana na mali iko mguuni. Hivyo ni moja kati ya sajili bora kabisa walizozifanya Simba katika msimu huu, na ukiangalia hata mikataba yao ni miaka mitatu mitatu wote. Jean Charles Ahoua miaka mitatu, Joshua Mutale miaka mitatu, Steven Mukwala Jose miaka mitatu pia. Kwa hiyo utaona kwamba ni jinsi gani Simba pia wamezingatia umri katika kufanya sajili zao za msimu huu kuelekea 24 na 25. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya utatu mtakatifu Joshua Mutale, Steven Dose Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua, MVP huyu wa ligi ya Ivory Coast ambaye ana goli 12 na assist 9 ndani ya kikosi cha Abidjan huko nchini Ivory Coast, ambaye muda wowote kuanzia leo, kesho na kuendelea basi atakwenda kutambulishwa rasmi kuwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ama kuvaa uzi mwekundu na mweupe kuelekea msimu wa 24 na 25. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya utatu mtakatifu ambaye ni Joshua Mutale, Steven Mukwala pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye atakwenda kukamilisha kandarasi yake hivi karibuni. Endelea kusubscribe na kama hujasubscribe basi subscribe, na kama hujagusa alama ya kengele basi gusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Pia asante pia kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia.